Kuna watu vilaza, wako watu vilaza watakufariji kwamba bwana, hamna shida, usiwe na wasiwasi, tuko pamoja na wewe, wanakudanganya. Lakini mimi nakushauri kuripea. Kama tunataka kushinda uchaguzi, you have to do damage control, ulipee. Lakini pia kushambuliwa kule kwa katibu wa baraza la maaskofu ni kushambuliwa kwa Kristo wote. Ume control hiyo damage. Ni muhimu sana kujua kwamba tunaingia na unashangaza ni akili ya namna gani ya mtu wa namna gani ambaye unaweza kumshambulia katibu wa baraza la maaskofu ukiwa unategemea kuingia kwenye uchaguzi. Kwa ni muhimu sana. Mimi nakushauri, kuna wengine watakupapasa papasa, lakini mimi nakushauri kwamba if you don't control that, hatari kubwa iko mbele yako. Na hata mtu aliyekuja kufunga kanisa eti Gwajima amechanganya siasa na dini, mbona wakati nafanya mikutano nchi nzima na kuhubiri neno la Mungu nampongeza na rais, mbona hukusema nimechanganya siasa na dini? Ndiyo maana nimesema katika nchi hii lazima haki itawale. Mimi ni muumini wa haki, ni muumini wa haki kwa mkono wa sheria. Kwa lazima haki itawale. I stand for justice and I stand for what is right. Na mimi sitahama, sitayumba, sitabadilika kusimamia mambo ya haki na maisha ya wanyonge. Hicho mtu lazima ajue kabisa. The man you see will not waver or change or mitigate or dilute au kurudisha msimamo nyuma kwenye kutetea wanyonge. Unafunga makanisa, you close the churches, eti kwa sababu Askofu Gwajima amekemea utekaji. Look here. Kwenye kukemea utekaji nimesema waziwazi, si vyombo vya dola, si polisi, si jeshi la wananchi, sio magereza, sio uhamiaji, sio zimamoto wanaoteka. Unafunga kanisa kwa nini? Lakini wale wale niliowaaminisha kwenye utawala kwamba wajenge wananiona sasa hivi kanisa limefungwa, na mimi I'm not afraid. Na hapa sisemi ili ufungue kanisa. Kama akili yako inakutuma kufunga kanisa, funga milele. Lakini msimamo wangu juu ya utekaji na juu ya haki na juu ya kutetea wanyonge wa Tanzania hii na juu ya kusaidia vilio vipungue, ule hautabadilika milele na leo. Na huo ndio wito wangu kwa taifa hili. I don't quit from what God has called me for. I will stand to the last minute. I will remain the only person standing. Nitabaki mtu peke yake aliyesimama atakayesema hakuna uonevu katika nchi hii, na siku moja itakuwa. Unajua, usifiche kichwa chako chini ya mchanga kama ostrich ukafikiri uko salama. Unaficha kichwa chini ya mchanga alafu mwili uko nje, unafikiri uko salama. Likability, nasema tena, likability ya wagombea wetu sisi Chama cha Mapinduzi kwa sasa hivi iko very low. Likability. Likability maana yake ni kule kupendwa. Kuna kile kiwango cha kupendwa cha mgombea kinachovuta kula kwenye chama chake. Unaona mpaka kwenye mitandao unaona kuna baadhi ya viongozi inabidi wazime Twitter kwa sababu unaogopa wananchi watasema vitu, inabidi waondoe comment. Likability yetu sisi Chama cha Mapinduzi iko chini sana, na hatujawahi kuingia kwenye uchaguzi wowote sisi tukiwa na likability na kupendwa kukiwa chini kiasi hicho. Tutafanikiwaje kuiongoza nchi baada ya kuwa tumeipata nchi kama tukiipata na kupendwa kwetu huko chini namna hiyo? Kwa hiyo sisi CCM tuko na namna nyingine ya kushinda bila kupigiwa kura na wananchi ambayo mimi sioni na haipo. Je, kuna namna ya sisi kuitawala nchi bila kupigiwa kura na wananchi? Haipo. Sawa, unaweza kuwa haipo, lakini ni ashumu. Unaweza kuwa pengine una namna nyingine ya kuwa kwenye madaraka bila kupigiwa kura na wananchi. Je, unayo pia namna ya kuongoza bila kutakiwa na wananchi? If you succeed being in power by not being voted in by the citizens, do you have also a means to lead the citizens who don't want you? Unayo namna nyingine tena? Hapana. Kwa hiyo mimi sioni kama makundi haya yote niyo analyze kwamba kuna kula za mashaka mashaka, tuingie hivyo hivyo kwenye uchaguzi. Mimi naipenda CCM. Nashauri mambo yafuatayo sasa kwa ufupi sana. Jambo la kwanza ninaloshauri, ushauri wangu kwa mamlaka zinazohusika ni kufungua makanisa ya Ufufuo na Uzima ambayo mmeyafungia Kwa haraka. Msipofanya hivyo, mimi nitarudi tena. Ndani ya siku 10 zijazo nitarudi hapa. Nitasema neno ambalo wote mtastaajabu. Narudia tena. Kwa sababu makanisa yamefungwa injustly, yamefungwa bila kufuata haki. Kwanza hatujapokea taarifa yoyote. We are not notified. Tulikuwa kwenye ibada tu ya Jumatatu, tunaona kwenye mtandao makanisa yamefungiwa. Hatujui. Na ndio maana nikasema siku hakuna mtu akufungia kanisa. Tunashangaa usiku polisi wanakuja pale kufukuza watu ndani, kupiga watu kwenye ibada. Injustice. Na basically itakiwa tu waziri wa mambo ya ndani aandike barua ya kuondoa lile baada ya kufuata taratibu. Lakini ni hila hila, ujanja ujanja. Serikali ambayo kwa hakika inatakiwa itoe haki ndio inakuwa na ujanja ujanja. Why ujanja ujanja? Kwa sababu si unaona sasa mpaka leo tunapambana. Kwa Dar es Salaam tunaona waumini wanahamahama hivyo, mikoa yote, wilaya zote, kata zote, waumini wanahangaika, utakupa kula. Kwa hiyo mimi nakiomba wahusika, fungueni makanisa haraka. Naomba, nimesema nimeomba, sisemi natoa maelekezo kwa sababu sina mamlaka ya kutoa maelekezo at stage. Naomba ndani ya siku 10 fungueni makanisa. Ndani ya siku 10 kuanzia leo, I'll come back here. Nitakuja kuzungumza kitu ambacho kila mtu atastaajabu, na hicho kitaamua tunaelekea wapi in 10 days kuanzia leo. Leo ni tarehe 15, probably tarehe 24 hivi au tarehe 25 I'll come back. Na nitawaambia, nitazungumza jambo ambalo kila atakayesikia atastaajabu. Na mimi niko tayari. Mimi ukiona mtu anaongea amesema ametumwa na Gwajima na kudanganya. Gwajima huwa haongei kwa kutumia third party. Mimi huwa situmi watu kwenda kuongea, huwa naongea mwenyewe. Siamini kwenye ule unafiki kwamba huyu mtuma aongee. Mimi nikiwa na jambo naongea, nikiwa sina jambo siongei. Kwa hiyo cha kwanza ambacho nashauri, fungueni makanisa. Jambo la pili ambalo nashauri, serikali kwa mamlaka yake kupitia DPP kutumia kifungu cha sheria namba 91 sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, ambapo sheria hii inampa mamlaka DPP absolute authority ya kuamua kumwachilia mtu yoyote ambaye kesi yake haijahukumiwa. Tumieni mamlaka hiyo kumwachilia Lissu. Lissu mwachilieni. Usiseme nimeongea jambo la mahakama, mimi naongea na serikali kwamba serikali kutumia mamlaka ya DPP kifungu namba 91 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, anayo mamlaka iangalie namna ya kumwachia Lissu kwa ajili ya kustabilize nchi na wananchi pia. Usifikiri tu kwamba Lissu anahusu Chadema, hata mimi ananihusu. Mimi si mwana CCM na ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Ninapomwona Lissu anavyofedheheshwa na kusukumwa, mtu aliyepigwa risasi 16 anazo anatembea nazo, inaniuma sana. Angekuwa kakangu, angekuwa baba yangu, angekuwa ndugu yangu, ningejisikiaje? Wananchi wangapi wanaojisikia kama mimi? Kama mimi najisikia hivi na ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na ni kiongozi, wengine wanajisikiaje? Hili jambo ni very humiliating. Halifai kabisa hata kusikiwa, hata kutajwa, hasa unapoona aina ya mtu mwenyewe. Aina ya mtu Lissu ni resource kwa nchi. Nchi zetu za Kiafrika, mtu anayetoka kwenye chama chochote ambacho akili yake ina uwezo wa kujenga nchi, hatutakiwi kumpoteza. Ndivyo wazungu walivyotuzidi. Wazungu huwa hawapotezi resources. Na huyu pamoja na kwamba kuna tofauti na sisi kwenye thinking yake, mwachilieni. Unajua kisiasa, naongea kisiasa, unaweza kuwa na hofu tukimwachilia Magufuli. Huyu aligombea wakati wa Magufuli, Tundu Lissu. Tundu Lissu ana harsh statements. Zungumza yake yeye ana maneno makali makali, hana neno la kupoza hata moja. Alizunguka nchi nzima wakigombea urais pamoja na Magufuli 2020. Alisema kila kitu, angalia kwenye YouTube. Magufuli akamwacha tu. Akasema, akasema, baadaye Magufuli akashinda uchaguzi. Imetoka hiyo. Mwachieni na chama chake wafanye reform. Na bahati nzuri sasa hivi kuna advantage. Wagombea urais wako wengi, yuko wa ACT anagombea, wako si wangapi sasa hivi wanagombea, kama wanne au watano. Wagombea wa vyama vya upinzani watakuwa ni wengi, CCM tutashinda.
Hakuna haja ya kumretain mtu namna hiyo, haipo haja. Watu wote kwenye mioyo yao kuna kitu wanawaza. You don't do that. You don't do that. Nikupe mfano ambao ni hatari na shauri. Uko naye huyo mtu sasa amemeza risasi 16. Na kwa mjibu wa madaktari kuna risasi nyingine kwenye uti wa mgongo anatembea nayo. Suppose amepata matatizo sasa. Kwa sababu wanadamu huwa hatujui. Hatujui mwili wa mtu unaweza kuwa na complication natural. Uko naye wewe amepata matatizo, kwa mfano kafa. Amekufia mkononi. Wananchi wataamini kwamba amekufa natural death? Na kuuliza mimi naye kushauri, wananchi wataamini kwamba amekufa natural death? Na baada ya yeye kufa, viongozi wa dini watasemaje? Wananchi watasemaje? Familia yake itasemaje? Nchi itakuwaje? Huwezi kuriski na mambo ambayo you can handle. Mimi nashangaa washauri wengine, unashaurije mambo ya namna hii? This is very simple. Mwachieni huyu aji mobilize na chama chake, waje kwenye mapambano na vyama vingine, wakutane na sisi, tunawapiga. Biashara inaisha na nchi baada ya hapo wameshindwa kwenye box la kula. Nchi inakuwa murwa na salama. Unaogopa nini? Kwa mimi nashauri ushauri wangu kwamba kifungu hicho kina mamlaka DPP kufuta kesi ambayo haijahukumiwa wakati wowote. Na kwenye kifungu hivi DPP ana mamlaka kamili kabisa. Na huwezi kukana DPP ni mteule wa rais. Kwa hiyo nasema DPP, lakini mtu anajua kutafasiri vitu, unanielewa anamaanisha nini. Nchi hii ni yetu sote. Tendeni haki ili watu wote wafurahi kuishi katika nchi yao, na muwaondolee polisi mizigo ya vurugu na kutuliza ghasia kila wakati. Shauri, fanyeni kila linalowezekana kufanya angalau minimal reform. Chadema si wanadai reform? Kwanza mwachie Tundu Lissu, mruhusu angalau minimal reform ili wote waingie kwenye uchaguzi. Wapinzani wa Tanzania sio shetani, sio adui. Wanaishi kwa mujibu wa katiba na ni Watanzania, na Tanzania ni yetu sote. Kwa ni muhimu sana kujua kwamba vyama vya upinzani viko kikatiba na ni Watanzania na Tanzania ni yao. Ni muhimu kujua hivyo. Don't take opposition parties like enemies. They are not enemies. Waje tuwatandike, tunasonga mbele, tunajenga nchi ambayo haki ndio inatawala. Muhimu sana. Fanyeni minimal reform. Minimal reform zenyewe mimi huwa nawasikiliza wakati mwingine. Kuna wakati wanasema tu bwana, mawakala wetu kule wilayani na kule kwenye majimbo wasiapishwe na mkurugenzi. Sio lazima kwenye reform tuguse tume. Mnaweza kufanya reform fulani fulani ambazo ni za chini, afu waingie, tufanye kazi na wao, tuwashinde, wao hana cha kufanya. Hebu nikwambie jambo moja. Nisikilize sasa, mimi napenda haki. Nikupe mfano. Kwa sasa hivi mwenyekiti wa tume ya uchaguzi aliyopo of course ni mteule wa rais, ambaye huyo rais aliyemteua pia ni mwenyekiti wa CCM, ambaye huyo rais aliyemteua pia naye ni mgombea urais. Tujaribu kuwaelewa akili yao wanachobishia ni nini. Lakini mkurugenzi wa tume kwa mujibu wa wao waliopo ni mteule wa rais, na huyo rais aliyemchagua ni mwenyekiti wa CCM, na huyo mwenyekiti wa CCM ni mgombea na yeye. Lakini na makamishna wote watano waliopo kwa sasa hivi, of course kuna sheria ambayo imepitishwa haitatumia kwenye uchaguzi huu, lakini waliopo sasa hivi makamishna watano ni wateule wa rais, na huyo rais aliyewateua ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na ni mgombea urais. Sasa nisikize vizuri, hebu tugeuze kibao kwamba hawa wote kuanzia mwenyekiti wa tume wangekuwa wameteuliwa na Tundu Lissu. Si Tundu Lissu ni mwenyekiti wa chama? Wangekuwa mwenyekiti wa tume ameteuliwa na Tundu Lissu, mkurugenzi wa tume ameteuliwa na Tundu Lissu, makamishna watano wameteuliwa na Tundu Lissu. CCM tungeingia kwenye uchaguzi? Tungeingia kwenye uchaguzi, tunajua kabisa mwenyekiti wa tume amechaguliwa na Mpina, ungeingia? Kwa hiyo wakati fulani tujifunze kuwaelewa. Anasema mkuki ni mchungu kwa mkuki ni kwa nguruwe, kwa binadamu ni mchungu. Hebu jaribu kuwaza, unaweza kuelewa depression zao zinaeleweka.
Mwenyekiti wa tume ameteuliwa na Mpina. Mkurugenzi wa tume ameteuliwa na Luhaga Mpina. Makamishna watano ni wateuliwa wa Luhaga Mpina. Unashua kwenye halmashauri, sheria inasema kwamba atakayemtangaza mgombea ni mtumishi mwandamizi wa serikali. Hata mkurugenzi ni mwandamizi, afisa utumishi ni mwandamizi, ambao wote wale wako chini ya mkurugenzi, na mkurugenzi ni mteule wa rais. Tuseme mkurugenzi ni mteule wa Mpina au mteule wa Tundu Lissu. Utakubali wewe kwenda kwenye nyumba kuchinjwa hivi vinaona? Huwezi kukubali. Hata kama akili zako ni ndogo, huwezi kukubali. Kwa hiyo tuwaelewe. Mimi napenda an equal playground. Yaani ule uwezo wa kuchezea uwe usawa kwa pamoja. Halafu mnazitwanga mle ndani, mkimaliza kuzitwanga mnashikana mikono, umenishinda, nchi inaendelea. Na huwezi kufanya hivyo kama huna maono. Lazima uwe na maono. Na lazima haya mambo yote yaanze kwenye misingi ya kuimarisha vyombo vya dola. Kama vyombo vya dola havijawa imara, huwezi kupenya. Kwa hiyo nawashauri muelewe depression yao. Lakini kwa sasa hivi wanacholalamikia sio hii tume sana. Wanacholalamikia sasa hivi ni mambo ya chini huku, wakala wasepishwe na mkurugenzi, matokeo yatangazwe kwenye kila kituo. Kwa nini tusiwape hivi vya chini chini hivi? Tuwape hivi vya chini hivi vya wakala, matokeo vya chini chini, tusiguse tume kwa sababu muda umepita, alafu waingie ndani. Why can't you mind kwamba watu wote waingie ndani, tushindane wote kwa pamoja, baadaye tuwe na taifa zuri? Na wahakikishia chama changu, Chama cha Mapinduzi, kama hamtasikia sauti hii mkaamua tu kuingia kwenye uchaguzi, bora liende, bora liende, mtaangukia pua. Na consequences huwa zinakuja moja kwa moja kwa waliopewa mamlaka ya chama. Lakini kuna mtu mwingine anasema kwamba askofu bwana, unaongea tu, bunge lenyewe lishavunjwa, haya yote ya reforms na kurekebisha sheria zitarekebishwaje wakati narekebisha sheria ni bunge? Niliongea kabla ya pale pia, niliongea kabla bunge halijavunjwa, nimeongea bunge likiwa limevunjwa, na nakupa pia na escape route. Kuna sheria ya Emergency Power Act fungu namba 6. Emergency Power Act fungu namba 6 kinampa rais mamlaka ya kututoa hapa tulipo. Kinampa rais mamlaka kabisa ya kutoa hapa tulipo. Kutangaza emergency, rais anatutoa hapa tulipo ili nchi iwe salama. Mimi nakushauri sana. Mpaka sasa hivi tume raise funds kwa mfano. Tume raise funds juzi juzi, matajiri wakubwa wametuchangia Chama cha Mapinduzi. Mimi silalamiki, lakini najaribu kujiuliza tafasiri ya wananchi ikoje? Wananchi wanaomuona mtu anaichangia CCM kwa mfano bilioni 20. Je, kiongozi wa TRA yeyote atakwenda kudai kodi pale? Hawezi. Yaani mtu ametoa bilioni 20 kuchangia CCM. Je, viongozi wa TRA watakwenda kudai kodi kwa mtu yule? Mtu yule anakuwa Mungu mtu. Mtu amechanga bilioni 8, bilioni 1 na bilioni 1.7, atadaiwa yule? Mambo hayo hayaleti picha nzuri. Badala ya kuwa tunajenga chama tunaendelea kubomoa tena, mpaka unawaona viongozi wengine, matajiri wengine ambao kwenye serikali nyingine walionekana kama wahalifu na wenyewe wanachangia. Hii haileti picha nzuri. Haya mambo kwenye vyama yapo, lakini angekuwa amefanywa kwa siri. We huwezi kuchangiwa na watu alafu watu waamini wale waliokuchangia eti wewe serikali wakiwa na jambo hutawashughulikia. Kwa mimi nawashauri sana, hali tulionayo ni si nzuri. Tusiingie kwenye, tusi advance mbele. Don't advance forward. Mimi nawaambia, narudia tena, usiendelee mbele. Nitarudi hapa tarehe 10, baada ya siku 10, maana yake tarehe 24 au 25 nitarudi hapa. Nitarudi kuja kuzungumza na wewe sasa maneno ambayo hutaamini. Hutaamini. Hutastaajabu. Na maneno hayo ninayo, lakini kwa sababu kwa kawaida Mungu anakuonya, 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 pale ikishindikana Mungu ndiye anatoa judgment. Na mimi nitakuletea maneno ambayo hutaamini. Lakini baada ya mambo haya ni ushauri kwa nchi na kwa viongozi wenye dhamana, tuyashike hayo. Tunataka kumwabudu Mungu, fungua makanisa, mwachie Tundu Lissu, tumia mamlaka za DPP kumwachia Tundu Lissu.
Na usiingie kwenye uchaguzi nchi ikiwa imegawanyika. Unapigiwa kura na nani? Utashindaje? Una namna ya kushinda bila kupigiwa kura ambayo mimi sioni. Je, ukifanikiwa kushinda bila kupigiwa kura utaongoza watu ambao hawajakuchagua? Mambo hayo ya resonate kwenye akili yako na uyatumie sana. Baada ya maneno hayo, niseme kudra za Mwenyezi Mungu zina nguvu kuliko bidii na hila za wanadamu. Tutashinda na Mungu atatushindia. Huo ndio ushauri wangu kwa nchi. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki. Asante.